Na palipo na wazee hapaharibiki neno. Lakini kabla twende kwa wazee, ndio maana nimefurahia hiki kikando ambacho ni cha kando kabisa. Lakini maandiko imesema mahali wawili watatu wanapopatana na wanaingia katika ndoa, anayewatenganisha ni kifo. Mbona mwanangu wataka kifo kuingia kwa boma yako?
Enda ongea na Deno ukimwambia vile enda sikia, usijaribu kuniongelesha ujinga, sawa?
Huo mtu. But hujui hao watu, hujui hao watu unakuja kuanza kunilaumu.
Enda tafuta Deno umwambie venye anafaa kukuride, venye unafaa kumride, venye CD yenyu ilipasuka.
But Deno ni beshte yangu, ni beshte yangu.
Usijaribu kuniambia kitu ya ubeshte.
Kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, it's a hot sunny morning, and if you're quite blessed to be joining us from this part of Africa, we welcome you. Feel free, road to 1 million subscribers by Christmas time as we bring you episode each and every day. And like I always maintain, watch without judging. Today could be them, tomorrow could be you. It has been a very sensitive story. We even had to call the mother or the mother-in-law to our guy hapa. You all watched what happened, and these are familiar stories, not so different from the previous ones. Na mimi nataka kuwashukuru vile mmeweza kukuja, and I want to thank the mom particularly. Vile ulisema you love to postpone your program kuja usikie mambo haya ni gani. Na mara mingi huwa naona mtoto akaibisha mamake, we call the mom. Nataka kujua hata wewe uelewe ni nini imefanyika. Juu kijana hapa amekasirika. Ningekuwa aibu hata angefukuza bibi yake na mtoto because I believe they once loved each other. Na hizi ni sura zenye unajua, they are not strange to you. These are faces that you've been talking to. Na hata mi nimewaita wasipigane. Hakuna jambo lenye linaweza kosa suluhisho. So tumesema tukuje tupige gumzo kidogo, mimi na wewe pia tuwaelewe, tusikie ni yapi watasema, wamekuwa wakiishi aje. Maybe kuna vile wamekuwa wakiishi Nairobi na haujui na sijui. Leo acha waongee kwa bayana, maybe kuna reason msichana alifanya alichokifanya, yeye pia tutampatia opportunity aongee, ndio tuamue tuone which directions should they take. Juu for now wanaweza dhani ni kitu rahisi, kuachana ni inaweza kaa rahisi, lakini in future itakuwa na impact kubwa sana, being that wako na mtoto, hatuwezi furahia huo mtoto akuje in future ateseke bure juu ya wazazi wake. Na nitaanza na kijana, maybe umsikie tu akijieleza. Na mara mingi tunasema unatuambia historia yenu ilianza aje, mlikuwa mkiishi aje, ndiposa ikafika pale tumefika leo. Karibu sana.
Ah, shukran. Unajua mimi hapa when I met with the lady, my woman, mwenye alikuwa woman wangu hapa hivi, ilikuwa ni siku ya job actually, it was a job workshop day, na hapo alikuwa so tukiwa workshop alikuja alikuja pale kurepresent our company but from a different branch ya best yake. So there kwanza vile I saw the lady, I was attracted to her because she was very, alikuwa tu mtu wa furaha, alafu ana mambo mingi, like she's just cool. So after the day nikaamua kwenda kumwongelesha and I said and I didn't expect atanijibu, like because the ladies in there were very high class, hawakuwa wanataka stories za mtu wanafanya nao kazi ama especially kama mtu ako chini yao, na hawakuwa wanapenda hivyo, but she was very kind enough kurespond kwangu and I even asked her for a date, and akakubali. Hapo hapo bado tuka exchange number, so nikamuuliza date, akakubali, so tuka plan out for a night date. We went and siku ikafika, tukaenda date, enjoyed that day, siku ya date tukakula, tukakunywa, it was fun. So life ikiendelea kusonga, more dates planned, anakuja, anatokea, nampeleka, tuna enjoy, like ikakuwa ni kama norm sasa, tunajuana, tunaanza like, ile chemistry inaanza kuja ya mtu kujua mwenzake. So the lady ikafika mahali nikaona, "Ah, since this girl She's very kind, she's very good, she's respectful. Hana mambo mingi. Kama now let me ask her something, though it will be weird because, but lakini kwa mwanaume ni kujituma. Mi nimefika miaka yangu, nataka kupata mtu ni settle naye. Acha ni juu ndio mwanamke nimeona ama ndio msichana naona, let me take the chances. Nikasema sawa. So mi nikamuuliza, nikamuita, nikapanga date, a very good one. Like ilikuwa this one was ilikuwa ya mchana actually, because akuwa shughuli, mimi sikuwa shughuli. Nikapanga date safi sana. Anakuja, she was always there. Nikimhitaji anakuja, like hapo ndo sikuelewa, like nikimuita date anakuja. So hiyo siku akakuja very smartly dressed. That day I decided to ask her if she could be my girlfriend officially, and she said yeah, she alikubali. Nikasikia fiti, like you know that feeling when a girl accepts you, anakubali hiyo proposal yako, and I was like yeah. Sasa so ikakuwa hivyo, ikakuwa sasa ni boyfriend girlfriend, boyfriend girlfriend. Ah, nikaona hii haiwezi make sense. Let me make a step ahead. Niongeze step moja mbele. Nikafika mahali nikamwambia, now since you're my girlfriend and I'm a boyfriend and we've now known each other for like it was almost 10 months imepita. Nikasema sasa juu ni boyfriend girlfriend wangu na mimi boyfriend wako, why don't we just make this thing be more serious? It's go to boyfriend na girlfriend. Kunizilamanisha nikamwambia, since unakaa kwako na mimi nakaa kwangu, you're paying your rent, I'm paying my rent, let's minimize on this cost. I really want you to come ukae kwangu because not at least it will enable you kusave hiyo pesa uko nayo, hiyo pesa unapata kidogo una save. Mi bills zitakuwa kwangu, I'm ready, nataka kupiga bills zote, wewe bora tu you are there. Like you being there, nikikuona tu kila siku, I'm motivated already, I'm motivated already. And she was like, ah, okay, that's a good deal. Akakuja, unaona, akakuja na vitu zake akaweka kwangu. So tukaanza kukaa kama boyfriend na girlfriend, but bado hatujui wazazi, unaona. So nikamwambia since kwa kwangu na wewe ni girlfriend wangu, I want us to make this thing official. Why don't I inform my parents niko na mtu na wanafaa kumuona? And actually nikapanga day. It was between my leave, my off day. Actually ilikuwa one week leave, pia alikuwa na siku zake tatu hapo. So nikapanga and nikapigia wazazi nikamwambia, mom and dad, niko na msichana nataka mkuje mjue, tukuje nyumbani mjue, at least kijana yenyu amepata mtu, simseme tu ako huko town anakaa hivi hivi, hapana. So we plan na siku ikafika, ifika nyumbani and my parents walitukaribisha vizuri sana, vizuri sana, and she really loved it. Alifurahia, akaniambia, "I've never seen such kind of parents, like wanakaribisha msichana vizuri sana." And nikamintroduce kwa wazazi, like everything. My parents wakatu bless, wakasema, "Now since you've decided to settle with this lady, may you go and have a peaceful marriage. Ukifunga ndoa officially, will be there for you to bless you more." And wakatupatia hadi tu zawadi vile tulikuwa tunatoka nyumbani, wakatupatia some gifts tukakuja nazo, and she was really happy. And ikaendelea tu, like life was going on well and good, well and good. Hapa na like zile malavidavi tunajua bado sasa ni fresh, like love each other, everything is running on vizuri sana, unaona. So this lady alikuwa kitu yote anataka nampatia na provide. Nikamwambia, since umejua wazazi wangu, hata mimi it's time nijue wazazi wako. And she's like, mimi personally I only have one parent. What do you mean one parent? Akaniambia, I've been raised by a mom and my dad died long ago. And I was like, no problem, no problem. So long as your mom ako there, ako hapo, still tunaweza basi tu ongea naye nikamuona, at least ajue ni kijana yupi ama mwanaume mgani ako na msichana wake, unaona. And she was like, oh, okay, no problem. So she called the mom and we organized. Tukaenda kwa mama. Hiyo siku mama mi sikujua, sikuwa na expect mama atafurahia sana kuniona. I don't know how, why, but the moment she saw me she was like, "Kijanangu, Oh, I'm very, very grateful that you are the one having my daughter. Mama ali, like she, this woman, like mom, she was the best mother mwenye nishaikutana naye ana receive bwana ya msichana namna hiyo. Unaona? Like mathe alifanya mambo pale nikasikia wow, she's really a mom. She's really a mom. She's one in a million. Unaona? Mom alikuwa mpole, ana story mingi, hana ile pressure yenye wazazi wapatianga vijana wakiwa na wasichana wao, ati, oh, wewe uko na msichana wangu, before urudi naye penye umetoka, niachie hapa kama elfu kama 80. Ha, mama hakuwa na hizo story. Yeye kwanza in fact tulifika akatuombea, akasema karibuni, aka prepare something and we had to eat. And she was like, kijana we unatoka wapi? And I told her kwanza na aje blah blah blah, and I told her what I'm doing and all that. I was like, ah, my son, hii dunia tusikuwe na haraka. Since you've decided to settle with my daughter, take your time. Kila kitu itakuwa sawa. So long as mheshimiane, mpendane, be God fearing, everything will be fine. And mom gave us her blessings the last day, her blessings the last day tukiwa huko before turudi Nairobi. Unaona? So she said, go, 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 God be with you. May your marriage be of peace. Mkae maisha poa. Mungu abless sana. Madhe akatu bless and it was really amazing. Tulitoka huko tuna feel actually it was best. So tukakuja huku kwenye tunakaga Nairobi, maisha ikaendelea tu kuwa sawa, kuwa sawa, kuwa sawa until mimi na the lady we decided, since our parents wote wametujua na they have blessed us, let's do something, at least kama ni kupata one of our offspring. But before that I had to propose to her. Niliplan a proposal ilikuwa kwa this hotel fulani kwa hapo nini Gigiri Road hapo karibu Village Market, and it was everything I planned ilikuwa fiti and ilikuwa surprise actually. Nilimuita tu date kama kawaida, she didn't know naenda kumproposia, and kufika hapo alikuwa surprised and she said yes. So from there after proposal, kamweka ring, I think she still have it, kumweka ring mambo ikakuwa sawa, like it was sherehe tu, kujibamba hapo hivyo and all that. So tukaamua kuweka step ingine tena, since you're now official fiancés and partners, tumetoka boyfriend girlfriend to the next step. Next step sasa tumeenda pale penye tumefika sasa kwa wanandoa kabisa. Akasema saa acha tukakuwe hata at least na one of our own kid. Akasema ni sawa, haina shida, she was just ready. Ah, kumlaha saklama 1 2 3, yeah, she was in. So mtoi, the lady got pregnant and she was like, let me tell my mom. Actually, mi nilikuwa nimeogopa juu I thought mom atakuwa na hasira because tumerush things, but vile alipatia mama like mom habari, mom was very excited and happy. And she was like, oh, you've done something good, I really wanted kupata mjukuu. Unaona? And mama akasema mnitunzie huyo mtoto vizuri akizaliwa. Like she was just happy. Ule mama mwenye anakuanga amefurahia akisikia msichana wake, like watoto wake wako wana expect. Alitupatia tu blessings, like she was just a blessing mother kila time, kila time. You know, I could call her, we talk, we talk, we talk, we talk every time. It was all that. So life ikasonga ikasonga until the lady hapa akajifungua. So kujifungua, ile kazi alikuwa anafanya, ilibidi imeisha because hakuwa hapo permanent, hakuwa hapo like ni kazi yake ya yote throughout. Kwa ile time anashikilia kidogo, so the moment alijifungua, hiyo ndo kazi ikaisha, ikabidi amebaki kulea mtoi. Tunalea mtoi pamoja hapa na pale, anything she needs I provide. Hadi mtoi kwenda kunyolewa, Wazazi walitoka home, nililipa fare, wazazi wangu wakatoka home wakakuja wakanyoa mtoi, ya custom zetu, like lazima mtoi apigwe shaving kidogo akishazaliwa ndo aendelee kukua. So all that was done, mtoi akaendelea kukua kukua, clinics nashughulikia hapa na pale, namshughulikia yeye hadi mam. Nakumbuka after mtoi amezaliwa alituma na zawadi ya mtoto, akasema since huu ni mjukuu wangu mmeniletea, hii ni zawadi yake, and the gift is still there hadi saizi. Like it was, hiyo ni zawadi yenye mtu atapata akishakuwa mkubwa, at least of age like 5 years hapo hivyo ndio ataweza kuitumia vizuri. So life ikasonga tu ikasonga tu until mtoi amekuwa 9 months years old, amesonga amekuwa 1 year. So maisha imekuwa tu fiti, niko busy na kazi, niko busy na kazi, na kuja home napata mwanamke hapa ameniandalia kila kitu, not knowing that things are not okay until nimepatana na nyinyi. Hiyo day nimepatana na nyinyi, I was actually planning before that, we were planning to go back home kwenda kusherehekea for Christmas, but sasa vile tumepatana na nyinyi, it's when I knew the Christmas was being celebrated in my own house before I go celebrate the Christmas ushago. Like the lady here, she was bringing another man in my house. The lady mwenye mamake ni God fearing, the lady mwenye mamake ametubless, mwenye wazazi wametupatia baraka zake zao, walikuwa like, unaenda unaleta hadi mwanaume kwangu, hata mtoi hajakufika 2 years, hata hajapona kitovu vizuri. Oi, hata uogopi in my own house, saying that he's a friend and you can explain. What is there to explain? It is evident text tulionyeshwa, mom, nilionyeshwa text. Like haogopi. Time niko kazi natafutia familia ndo nilipe bills, ni sort bills hapa na pale, because yes, yako nyumbani tu ana kazi yote. Yeye ako busy kwenda kukutana na mwanaume mwingine, they have their thing. Anaona huku nje haitoshi, anaamua kumleta kwangu. Bed same, nyumba same, roof same yenye tuko na mtoto wetu. Does that really make sense? Hiyo ina make sense kweli? Is that right? I'm really disappointed na Vayo hapa hivi. Very, very disappointed. Like I don't want to see her. That's why nikamwambia mimi na yeye story yake hapana, aende akae kwa huyo mwanaume mwenye anaitwa Deno. Huyo mwanaume kupatana na yeye hapa hivyo, waki have their thing, wakifanya mambo yao, usherati, bla bla bla. Like, they've been doing it for long, si mara ya kwanza. Because ingekuwa ni kitu ya mara moja ingekuwa ishaisha, lakini sasa all repeat, wanarudia wanarudia wanarudia, because that was in the text. Hadi anangoja nitoke anamleta, ama nikitoka anaenda. Like he was, yeye alikuwa tu kwa simu, like anytime anaona nimetoka anatafuta, come, kuja, ametoka, kuja, ako usikuje, siwezi kuja. Like that was that's why I decided to tell her to go away. I don't want anything to do with her. Ni hivyo.
Mami, umesikia tu peke yako, lakini hata kabla niambie mami aongee, utusikie from Vayo, wewe utasema nini? Ama uko na yapi ya kusema isije ikakuwa ati tunakuonea?
Yeah, mi sikatai, mlipata message, mlipata kila kitu, but nisha apologize. Mi nilifanya hivyo kwa sababu saa zingine niko kwa nyumba peke yangu, napata like niko lonely, yeye naboeka like hana time yangu. Au jioni anakuja amechoka, but sikumwambia kama nasikia niko lonely, but hizo vitu zote ndo zilileta hiyo mambo yote.
Umesikia vizuri mami vile mtoto wako anasema?
Mwanangu, mwanangu, hebu rudia tena, rudia tu nisikie mara ya pili.
Mom, vile nimesema Bwanangu alikuwa anaenda kazi, so ananiacha, tuko na mtoto. So akiniacha peke yangu hapo niko lonely, hanipei attention juu ako job kila time. Akikuja jioni bado amechoka analala. So hizo vitu zote.
Nimekulea hivyo, nimekulea hivyo mwanangu, nimekufunza, nimekutuliza roho yako.
Lakini mama, hapana, hapana.
Mbona haya mwanangu, mbona, mbona,
Pole mama,
mbona haya?
pole.
Haya yote umeyatoa wapi? Umeyatoa wapi mwanangu? Nimekupenda nakupenda na roho yangu yote. Wewe ni tulizo la roho yangu, wewe ni kimbilio la maisha yangu, wewe ni jibu la maombi yangu ya ujana wangu. Mbona haya? Jitazame, sikutambui tena. Na kutazama naona ule mtoto mdogo ambaye hajakomaa. Mbona haya? Hebu jitazame, jiangalie, unavaa aje? Mavazi haya umewatoa wapi? Nilikulea hivi? Ni hizi za nini jameni? Hizi zote za nini mwanangu? Mbona? Mbona hivi? Nimeshangaa. Sikupenda kukufanyia haya, lakini uchungu unazidi, mapenzi yanauma. Nakupenda kabisa, nasikia uchungu, ndio maana nakumbuka vile nilikuchuna, natamani nichukue kiboko nikupige zaidi, lakini naheshimu Hawa. Isingelikuwa ni Hawa, sijui ningekutendea yapi. Nakuuliza tu, wakati uliingia katika shule ukasoma, wakati baba yako aliaga, niliwachukua mkakua chochote nilichokitamani, ukasoma shule ukamaliza, ukarudi ukaniletea rafiki yako. Upendo niliyokupa nikampa yeye, na ndio maana hata sasa nashangaa, siamini masikio yangu, siamini kabisa. Natamani tungekuwa wawili, natamani, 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 natamani tu tungekuwa wawili, but nakuheshimu. Nisikize, nisikize, nisikize sasa. Nimeyasikia, yameniuma zaidi na uchungu wako, na nina uchungu pia wa huyu kijana ambaye ni kijana wangu. Huu ni kijana mdogo, ni kijana wangu, nampenda, namheshimu. Anajikakamua kila wakati kukuangalia, kukulisha, kukunywisha. Mjukuu wangu jameni, amemlea na upendo wote ambao ningetamani. Mbona wakubali hii upepo ya maisha ikupeleke? Jiangalie, wewe ni mrembo, ukiona vinaelea vimeumbwa. Nilikuumba akakuona, anakuumba, wapita njia wanakuona. Mbona unasema unawachwa kwa nyumba? Anakuacha kwa sababu anaenda kuwatafutia wewe na mjukuu wangu. Kijana mwenye bidii, kijana mwenye heshima, atujulia hali, kijana ambaye ameelewa na misingi ya kanisa. Sisi pia tuko katika misingi ya kanisa. Mbona wataka hii kelele ya dunia ikupotezee boma, ikupotezee mjukuu wangu, ikupotezee kijana ambaye amekuwa baraka, amekuwa baraka kwa maisha yako. Nimejaribu kukuhifadhi na misingi yote ya maisha, kukulisha, kukuvisha, kukupamba, hata kukupa nafsi yako katika dunia. Na ndio maana wakati ulimleta nilimkubali, kwa vile hata maandiko yalisema Utakaponipeleka mimi nitaenda. Ulienda huko ukanipeleka hii boma. Upendo nilionao kwako ulifanya niende kwa hii boma. Na ndiyo maana hata saa hii nasikia roho yangu inauma, inauma, inauma. Unachokipenda na mimi nakipenda. Ulipomupenda na mimi nilimpenda. Mapenzi yanauma. Mapenzi hayafichiki. Upendo wangu kwako ndio nami nampa yeye. Na mahali umetumika katika kutingizika kwa mapenzi ya huyu kijana, wewe mwenyewe ndio utatuliza hilo bahari ambayo umeshika, umevuruga mpaka roho yake inauma, sura yake imebadilika, kicheko ulichompa kimekuwa machozi. Mbona mwanangu, wakati mliingia hii boma nilikurudilia mara mbili, usiwe sababu ya tabasamu ya kijana yangu kupotea. Mbona mkono wako wa kulia unaumiza wako wa kushoto? Mwili una viungo mingi, jicho lafanya mdomo kulia, miguu pia sasa inafanya roho yako kulia. Mbona? Mbona mwanangu? Mbona hayo yote? Sikatai dunia ina changamoto nyingi. Hata wapita njia ni warembo kuliko walio katika nyumba. Lakini kumbuka, njia twapita tu, boma twaishi milele. Usiharibu maisha yako kwa sababu ya maji yanayopita. Kama mimi ningekuwa na hiyo wasia hiyo ya kutaka hiyo maisha, singekuwa hapa, singekuwa nikiwafuatilia, ningekuwa nimepotelea katika bahari la maisha. Na kuomba, na kuomba, na kuomba tena. Ulivyobomoa na maneno yako na mambo yako na tabia yako, utaviumba wewe, wewe, wewe. Ulipokosa, hatua ulizotumia kukosa, utarudi tu nyuma ukirekebisha. Na sababu ni moja, siwezi kutupa na siwezi mtupa. Mlipokuja, mlikuwa watoto wawili wa mama mmoja. Nyinyi ni watoto wawili wa mama mmoja. Liwe lisiwe, mtakaa pamoja. Nyinyi ni watoto wawili wa mama mmoja. Uliokosa wewe, utayarekebisha wewe. Makosa yako utayabeba wewe. Hukumu yako utaibeba wewe. Lakini ukumbuke, umeelewa katika misingi ya kanisa, umeelewa katika misingi ya familia, umeelewa na upendo mwingi, umeelewa na mazingira yote. Mtoto yote angependa. Nimejitolea kama mzazi ambaye hana chochote amebakisha katika roho yangu. Umekuwa dunia yangu, mbona waifuruga? Mbona wafuruga bahari ya maisha yangu? Kukuona wewe ukiwa kwa nyumba yako mkiwa na kijana yangu ilikuwa ni maombi yangu. Nilitamani tu siku moja upate familia ambayo itakuja itatuliza roho yangu. Kijana yangu,
Yes ma'am.
sina la kukuambia litulize roho yako ama uchungu ya roho yako, lakini kuna kitu moja tu nitakwambia. Mungu alipokuumba alikufanya kichwa cha boma yako. Shingo haliwezi pita kichwa. Naomba tu kwa niaba ya huyu ambaye alikuwa tulizo la roho yangu, kubali tu nisimame katika pengo langu, nichukue hayo makosa kama mzazi na nikuombe msamaha kama mzazi. Maandiko yamesema, wazazi wapendeni watoto wenyu na pia msiwafuruge. Ninawapenda lakini sitaki kuwafuruga. Nataka kuwaachia uhuru wenyu wa kutengeneza boma yenyu kama vile na mimi nilitengeneza boma yangu. Lakini maandiko yamenihimiza niwe nikiwashikilia, so mimi ni mshikilii tu. Mimi sikati kauli za maisha yenyu, mimi sisikii uchungu wenyu.
Lakini kama mzazi natembea hatua na hatua na hatua katika safari yenu ya maisha, nikiomba tu Mwenyezi Mungu awape neema yake, awabariki, awape amani, ili muwe kanisa ndogo. The church starts at home and you have to be a living church. Lazima kila kanisa lijisimamishe kimaandiko, na ndio maana tu mimi ni mshikilizi wa boma lenyu. So nakuomba kuwa na roho na ukuwe na hiyo nguvu uko nayo ambayo unajiongea. Rekebisha kwako, discipline. Panga boma yako vile unahitaji kupanga, vile maandiko na vile umelewa. Na wakati shida kama hii inakuja, ilete katika mwangaza. Usife kimya kimya, ilete katika mwangaza. Na palipo na wazee hapaharibiki neno. Lakini kabla twende kwa wazee, ndio maana nimefurahia hiki kikando ambacho ni cha kando kabisa. Lakini maandiko imesema mahali wawili watatu wanapopatana na wanaingia katika ndoa, anayewatenganisha ni kifo. Mbona mwanangu wataka kifo kuingia kwa boma yako? Na kuomba tu tusikubali kifo kimalize maisha ambayo, ndoto ambayo umeiandaa katika roho yako. Mjukuu wangu asipotelee bure bure, awe anakula kwa mapupa kwa sababu ya kiburi ama shetani ambaye anaandama ndoa ambazo zina misingi. Shetani haendi mahali hakuna boma. Shetani haendi mahali ambapo hakuna misingi. Na kwa vile katika nyinyi wawili kuna misingi, ndio maana shetani amekuingililia. Ni jukumu yako. Mlipoambiana na shetani, ukakiri, ukaenda, mwende kando, umalize ulioanzia na yeye, umkane, urudi uchukue miguu yako, unyo pole pole, umwombe msamaha. Na kuomba tu, kama kuna pengo ambalo naweza simama nikusaidie, nyumba yako isimame, niko tayari. Kwa sasa na kuomba roho yako Mungu akutulize, uweze kukata kauli ambayo inazidi macho ya dunia. Make that spiritual decision. Look at the future of that child. Na kwa sababu ya misingi hiyo, na kuomba tu muweze kuzungumza pamoja, muweze kurekebisha, ili mutupe roho yetu iridhike kuwa at least kuna kitu tumetuliza. Na kuomba tu uweze kuongea na yeye, muweze kukubaliana, umsamehe. Ndiyo kesho yenyu iwe ndio msingi kuanzia hapa. Na mkumbuke kuna mambo yanakuja katika familia, inaleta uchungu, inakuwa ni misingi. Afadhali hivyo amefanya hivi katika ujana yake kuliko uzee, kwa sababu tuko hapa kurekebisha. Maybe kama ni miaka 20 kukuja, pengine singekuwa hapo, lakini kwa sababu sasa niko, naomba kuwa turekebishe. Nimekubalika, nimesikika, nimenyenyekea, na kuomba tu umesikia, umekubali.
Mom, mi na respect sana your request and everything you said. Na mi na respect sana. I respect you a lot. Unaona, mi I still stand with my decision. I don't want anything to do with Vayo hapa hivi. If it is the baby, I provide everything for my girl, everything for her. Atakuwa akijua babake yako, babake anamprovidea. Anything to do with Vayo, sorry mom, not there.
Pia mawazo yako naiheshimu pia, lakini nazidi tu kuomba, nazidi tu kuhimiza. Sitakufa roho kama mzazi. Naelewa uchungu wa roho yako. Sitaki kuingilia na nifinye maamuzi yako, lakini naomba tu nipe muda, nipe muda. Time heals each and every wound. Naomba tu na ninatamani niwachie huyu msichana kwa muda, iwe juma moja, iwe juma mbili, iwe mwezi moja, Ile wakati utanipa uniwachie huyu, naomba tu unipe muda, unipe tarehe, tupate kikao kingine. Kwa sasa naomba tu utulize roho kwanza, uniwachie huyu, niongee na yeye, nimkumbushe mengi, then tupate kikao kingine. Tusikue kuwa tumekuja na tumemaliza mambo na siku moja. Even Rome was not built in a day. Hata Roma haikujengwa na siku moja. Hii Rome nimeiona ya makosa, sijamlea hivi, sikumvisha hivi, umeniletea msichana ambaye simtambui, simuelewi. Lakini wakati nilimuona nilifikiria maisha wewe ndio umembadilishia. Lakini kwa sababu nimeona kuna shida, nipe muda nichunguze, nijue shida iko wapi na imeanzia wapi. Nimekubalika?
Nimekusikia mam, lakini I'll still stand with my decision. I'm very sorry.
Mimi naona ni sawa vile mama amekuomba hivyo. Time will tell everything.
Exactly.
Mimi nitawatafuta whichever the date, kuwe one month, hata one year. What is yours will be yours.
Exactly.
Take your time, think about it. For now, acha tu tuseme, acha mi nikate show for now. We'll have another meeting when the right time reaches. Adios.